بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Sharh Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sharh kuanzia قول المصنف: وأهل الجنة يومئذ في الجنة يتنعمون وبصنوف اللذات يتلذذون وبأفضل الكرامة يحبرون، فهم حينئذ إلى ربهم ينظرون، لا يمارون في النظر إليه ولا يشكون، فوجوههم بكرامته ناظرة وأعينهم بفضله إليه ناظرة، في نعيم دائم مقيم. Tulifikia قول المصنف رحمه الله: في نعيم دائم مقيم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أي نعيم مستمر دائم. Watu wa peponi watakuwa katika starehe yenye kuendelea na kudumu. ويشمل هذا النظر إلى الله سبحانه وتعالى. Katika starehe za watu wa peponi pia ingia ndani yake kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala katika neema za watu wa peponi. Wa ahlul jannati yatafawatuna fi hadha an-na'im bihasabi tafawutihim fi ta'ati Allah azza wa jalla wal iman bihi, فهم ليسوا في ذلك على درجة سواء أو على درجة واحدة. Na watu wa peponi watafautiana katika neema na starehe za peponi kama vile wanavyotofautiana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengine ambao daraja zao ni juu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo watu wa peponi watafautiana. Fahum laysu fi dhalika ala darajatin wahida. Katika daraja za peponi au katika starehe za peponi, watu wa peponi hawako katika daraja moja, bali kila mmoja ni kulingana na amali zake. Kuna wengine daraja zao ni juu ya wengine, na hili pia Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha katika sunna yake. Qawluhu la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin, humo ndani ya pepo hayatawagusa wao machovu wala hawatatolewa humo. An-nasabu huwa ta'ab, machovu, kuchoka. An-nasab. فليس في الجنة تعب ولا مشقة ولا أمراض ولا أسقام.
Bal fiha an-na'im wal-ladha, ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tabu wala hakuna mashaka wala hakuna maradhi, bali ni starehe na ladha na neema zenye kuendelea. قوله وما هم منها بمخرجين أي يبقون فيها أبد الآباد، وتبكيهم مليله مخلدين في هذا النعيم المقيم والفضل العميم، وتكا milele katika hii neema yenye kudumu na fadhila yenye kuenea milele watakuwa ndani yake. قوله أكلها دائم وظلها, matunda yake pepo hiyo ni ya daima na pia kivuli chake daima wako katika kivuli. Tilka uqba alladhina ittaqaw, huu ndio mwisho wa wale wenye kumcha Allah. Wa uqba alkafirina an-nar, na mwisho wa makafiri ni moto. Ay ukulu aljannati wa dhilluha wa na'imuha daimun ghayru munqati'in, matunda ya peponi na kivuli na neema za peponi zenye kudumu hazikatiki. Waqad ja'alaha Allahu aqibata almuttaqina wa ma'alahum, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii pepo ndiyo mwisho wa wenye kumcha, wenye kumwogopa Allah, ndiyo mwisho wao, wataishia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alkafirina fa'uqbahum an-nar, ama kuffar mwisho wao ni ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wa bi'sa alqarar, na ni makazi mabaya yaliyoje ya mtu kutulia ndani ya moto wa jahannam. Mtu akiishia ndani ya moto wa jahannam ni mali paovu sana. Fakam baina alfariqain min alfarq almubin, baina haya makundi mawili kuna tofauti kubwa iliyoje ya wazi kabisa, wale katika neema na hawa katika adhabu. قوله وأهل الجحد عن ربهم يومئذ محجوبون، أي الكفار عن ربهم يومئذ محجوبون، makafiri siku hiyo watawekewa pazia kutokamana na kumuona Mola wao, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون، أي لا يرون الله عز وجل ولا ينالون هذا النعيم. Hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na neema hii ya kumuona Allah hawataipata. وهذا الحجب سببه سخط الله عليهم, na huku kuwekewa pazia ya kutomuona Allah subhanahu wa ta'ala sababu yake ni kuwa Allah amewakasirikia watu hawa. فإذا كان الرب سبحانه وتعالى حجبهم عن هذا النعيم لسخطه عليهم فما شأن من رضي عنهم الله عز وجل. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea pazia hawa kutokamana na neema hii kubwa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa amewakasirikia, basi waonaje wale ambao Allah amewaridhia? Bila shaka itakuwa ile hijab yenye kuondolewa na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. قال المصنف رحمه الله، المصنف رحمه الله تعالى أسمى سمعت إبراهيم ابن هرم القرشي وكان من علية أصحاب الشافعي، katika wale watu wa juu katika wanafunzi wa Imam Shafi'i na wakaribu sana. Yaqulu, nimsikia akisema sami'tu ash-Shafi'i yaqulu fi qawlihi ta'ala, nimemsikia ash-Shafi'i akisema katika kutafsiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kalla innahum 'an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Qala falamma hajabahum fi as-sakhati كان هذا دليلا على أنهم يرونه في الرضا. Alipowekea hijabu na kizuizi wakati alipowakasirikia, hii ni dalili ya kuwa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa Allah atawaridhia. Kwa wale ambao Allah amewaridhia watamuona. Alipoleta mapokezi haya al-Imam al-Muzani rahimahullah kutoka kwa Ibrahim ibn Haram al-Qurashi, فقال له أبو النجم القزويني، أبو النجم القزويني akamwambia, يا أبا إبراهيم يعني المزني به تقول، na hii ndio kauli wewe unaoisema, yani waitakidi hivi pia wewe. Qala na'am wa bihi adinu, na'am ndio itikadi yangu na namwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala itikadi hii. فقام إليه عصام فقبل رأسه، عصام أكسمام أكمبوس kichwa chake, وقال يا سيد الشافعيين اليوم بيضت وجوهنا، ewe bwana wa wafuasi wa Imam Shafi'i, leo umezifanya nyeupe nyuso zetu, yani umetufurahisha sana kwa itikadi safi kama hii unaoitakidi. Aliyasema haya katika zama ambazo walikuwa Jahmiya wameenea katika kueneza itikadi ya kuwa Allah haonekani, kadhalika Mu'tazila walikuwa ndio wameshika zimam ya hukumu katika zama ambao kulienea fitan. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فكم يحتاج الناس إلى مثل هذه المواقف التي تبيض الوجوه. Iliyoje namna iliyoje leo watu wahitaji mfano wa misimamo kama hii inayong'arisha nyuso za watu, misimamo ya haki ya kisawasawa. La an yamshi al-insanu musariyan wa mujariyan ma alayhi ahlu baladihi min mukhalafatin au ta'tilin au nafyin, asiwe mtu ataenda na watu wanavyokwenda na kuwasairi watu wanavyokwenda. Na leo ndio watu waishi katika asri hiyo. Ukitizama katika mujtama utakuta kuwa wale wenye elimu wataka kwenda namna awamu wanavyotaka. Awamu wasema twende kulia twendeni, twende kushoto twendeni, si ilmu inavyosema. Na hii ndiyo hali ya wengi katika duati wa ahli albid'a, haswa haswa hizbiyun wanaojinasibisha na sunna na si watu wa sunna. Hivi ndivyo wanavyofanya. Alafu wakitandikwa kidogo tu akimbia kwa ammi huyu, waona yule anisema mimi nitakuwa khasimu wake mbele ya Allah kesho. Na wale wanaoviona mnawazungumza si mahasimu wenu mbele ya Allah, sio? Hivi mkifikiria vita vya kigaidi vya kifikra kama hivyo vitawaathiri masalafi, eti ndio watanyamaza hawatawazungumza? La wallah, bali sisi tuitakidi kuwa kila tunaowazungumza katika ahlul bid'ah tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile batil waliokuwa nayo na kwa namna walivyopoteza umma. Ukawaelekeza watu katika batil, kisha utake watu wanyamaze kuwa usizungumziwe ile batil unaoifanya. Kwa nini? Kwa sababu eti utampigia vita vya kifikra kwa kumtishia. La wallah, haki ni wajib izungumzwe na watu wa haki. Na nyie angalieni watu kama hawa, huwa miji iliyoko na ahli sunna salafiyin huwa yawatia dhiki mpaka wengine wakimbia wakaenda miji mingine. Wallahi mimi najua watu wamekimbia hii Mombasa sababu ya masalafi. Hii Mombasa wameigura. Mwanamtu yuko Nairobi, si yuko Kisumu, si yuko wapi huko, penda tu. Kama wakati ule Hanabila wakiwa mahali, Mu'tazila wakimbia. Na ndivyo ilivyo. Idha adhana almuadhdhinu walla ash-shaytanu wa alayhi duratun. Muadhdhin anapoadhini, shetani hukimbia huku apiga mashuzi.
Huku yakimbia, hataki kusikia nini? Adhana. Na ndivyo ilivyo katika haki. Wakiwepo wazungumzaji wa haki mahali, wale watu wa batili hupata dhiki wakakimbia, na kama wana uwezo wangekimbia kila mara, yuko yule wale wabakishi watu wao wasema hivyo, kila kitu wale wazungumza hivyo hivyo, sababu ndio haki. Ni haramu kunyamaza wakati waiona batil ile pale, haramun alaikum. Kwa misimamo kama ile Imam al-Muzani rahimahullah yatakikana leo iwepo, ya kusimama katika haki hata kama watu waichukie ile haki. Ndio pale waambiwa, hebu leta taarifu ya hawa masalafi ni watu gani? Ni watu ambao wachukiwa na kila mtu. Ati taarifu ya salafi, taarifu ya salafi ni watu ambao wachukiwa na kila mtu. Ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi. Hivi ndivyo alivyoambiwa Mtume sallam na Waraka. Hatakuja mtu yoyote na mfano wa hii da'wa uliokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa nini? Atafanyiwa uadui. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Daima ukisimama katika haki lazima utapata maadui, lakini yatakikana uwe na msimamo ya kisawa sawa. Hao wameshikilia, hao hawawachi misimamo yao, ehe, ndio sawa hivyo. Ni watu wa thabati. Si ukija wewe ukiniuliza swali na kuangalia hivi, wewe wataka jawabu gani? A ama B? Wewe wataka B. Ukienda hivi ukienda hivi utapata B. Kwa sawa B. Huyu ataka A huyu. Mwingine ajauliza swali lile lile ajibiwa A. Huyo B, yule C. Misimamo isiyoeleweka. La, mtu wa sunna yuko imara katika misimamo yake. Kwa hiyo asiwe atakwenda na watu wa sehemu anaoishi wanavyotaka katika kukhalifu, kufanya ta'til katika majina na sifa za Allah, kukanusha. Bal yubayinu alhaqa wa yasda'u bihi, abainisha haki na apasua na kuitangaza ile haki. Liyakuna kalimam almuzani rahimahullah haythu qila lahu ya sayyid ash-shafi'iyyin bayyadta wujuhana. Naam, kuna mfano mzuri wa salaf namna walivyokuwa na misimamo ya kisawasawa. Qawluhu wa fi an-nari yusjarun, yani yuqadun, ndani ya moto wa jahannam watakuwa ni wenye kuunguzwa watu waovu. Min qawlihim sajara at-tanur idha mala'ahu bilwaqud, akijaza kuni katika tanur kusema nini? Sajara. Ndio sigara kiitwa sijara kwa sababu ya mchoma mtu anayevuta, na yeye waichoma ile sigara, na sigara pia ya mchoma, kila akivuta yazidi kumharibia mapafu yake. Sallallahu alaihi wasallam. قوله لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Hakika ni maovu yaliyotangulizwa na nafsi zao, mengi yaliyotangulizwa na nafsi zao maovu, hata Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia, nao watadumu katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falkufar la yamutuna bal hum baquna fi hadha al'adhabi abada alabad, makafiri ndani ya moto wa jahannam hawatakufa, bali watabakia katika hali yao hii ya adhabu milele. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha, hawatapitishiwa hukumu ya kifo wakafa, wala hawa watu hawatakhafifishiwa na adhabu ya moto. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowajazi kila watu wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, watakuwa kipiga ukelele ndani ya moto, wamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe motoni waende wakafanye mema, Si yale maovu walikuwa wakiyafanya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatukuwapa umri nyinyi, lau kama ni watu wa kukumbuka mngelikuwa mshakumbuka katika ulimwengu. Wajaakumun nadhir, na waonyaji wakawajieni kuwaonya. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, basi onjeni adhabu. Madhalim makafiri hawatapata wenye kuwanusuru na adhabu ya Allah. Qawluhu wala yukhaffafu anhum min adhabiha ay fi an-nar fa innahu la yatawaqqafu bal yazdadu, adhabu ya moto haisimami bali itakuwa ni yenye kuendelea. Kama qala subhanahu fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni adhabu ya jahannam, hatutawazidishieni nyinyi isipokuwa adhabu juu ya adhabu. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, wa kullu waqtin wa hinin yazdadu adhabuhum, na kila wakati kila kipindi adhabu yao ya watu wa motoni itazidi. Wa hadhihi al-ayatu ashaddu al-ayati fi shiddati adhabi ahli an-nar, na aya hizi ndio aya nzito kabisa katika aya zinazozungumzia adhabu kali watakayopewa watu wa motoni. Qawlu khala man shaa Allahu min almuwahhidin ikhrajahum minha, ay anna alladhina yu'adhabuna fi an-nari ala sinfayn. Hapa akusudia kuwa wale wanaoadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam wako katika vigawanyo viwili. Al-awwalu humul kuffara, kigawanyo cha kwanza ni makafiri. Wasinfu thani humul muslimuna alladhina istahaqqu dukhula an-nari bima'asihim, na kikundi cha pili ni Waislamu ambao wamestahiki kuingia motoni kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya, waliyadhu billah. Wayusammauna usata almuwahhidin, hawa huitwa wale waliofanya maasi katika watu wa tauhid. Wa haulai yu'adhabuna ala jaraimihim wa mubiqatihim, na hawa wataadhibiwa kwa makosa yao na madhambi ya kuangamiza waliokuwa wakiyafanya katika madhambi makubwa. Thumma yukhrajuna minan nari jamaat fi awqatin mutafawita, kisha watatolewa kutoka motoni kwa makundi makundi katika nyakati tofauti tofauti. Hatta la yabqa fi an-nari illa as-sinfu al-awwal wa hum al-kuffar, mpaka hawatabakia ndani ya moto wa Jahannam isipokuwa kikundi cha kwanza ambao nani? Wale kufara peke yao watabakia motoni. Kama jaa fi al-hadith al-qudsi, akhriju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, kama ilivyokuja katika hadith qudsi kuwa Allah atasema watoeni motoni waliosema la ilaha illa Allah na ndani ya nyoyo zao kuna mfano wa mdudu chungu iman, watoeni, atawasamehe. وقد ورد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر صفة خروج هؤلاء من النار. Imekuja katika hadithi aliyopokea sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaja sifa ya wale watakaotoka katika moto wa Jahannam. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam لما ذكر أهل النار الذين هم أهلها ذكر بعدهم أقواما. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja watu wa motoni ambao watadumu ndani ya moto wa Jahannam, hawa ni watu wa motoni halisi watakaobakia ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu billah. Akataja baada yao watu ambao watachomwa na moto wa Jahannam, lakini si katika wale watakaokaa milele motoni. Faqala walakin nasun asabatuhum an-naru bidhunubihim faamatathum imatatan hatta idha kanu fahman udhina bishafa'a. Asema lakini watu ambao moto umewapata kwa madhambi yao, kama utakavyoona hapa mbele, fajia bihim dhabair dhabair فبثوا على أنهار الجنة ثم قيل يا أهل الجنة أفيضوا عليهم فينبتون نبات الحبة تكون في حميل السيل. Na hii hadithi nakumbuka tukisoma nafikiri katika kitabu al-Iman kama sikukosea, katika Sahih Muslim tulisoma hii hadithi. فقوله صلى الله عليه وسلم أصابتهم النار بذنوبهم أي التي دون الكفر، وما ذنب ambao ni chini ya kufr, maana katika madhambi makubwa. وقوله فأماتهم إماتة حتى إذا كانوا فحما أي يكونون كمثل قطع الفحم، watakuwa kama mfano wa kipande cha makaa, namna watakavyochomeka, watachomeka watakuwa kama mfano wa kipande cha makaa. وقوله فجيء بهم ضبائر ضبائر أي دفعات دفعات، wataletwa kwa makundi kwa makundi. وخرجوا بهذا التفاوت لأن كبائرهم متفاوتة ليست على درجة واحدة، na wametoka kwa makundi kwa makundi, yani kwa kutofautiana katika nyakati za kutoka katika moto wa Jahannam, kwa sababu madhambi yao makubwa pia yatafautiana, hayako katika daraja moja. Kwa mfano, huyu amefanya dhambi kadhaa, huyu amezini ameadhibiwa, yule amezini, ameiba, ameua, watakuwa sawa watu wawili hao? Si sawa. Kwa yule ataadhibiwa kwa dhambi yake kubwa, kwa mfano ikiwa Allah hakumsamea akamwadhibu na dhambi yake kama ile, basi ataadhibiwa kwa dhambi yake, ikiisha atatoka. Yule mwingine ataendelea kuadhibiwa mpaka kiasi cha dhambi zake alizozifanya, wahakadha. Na ndio maana wakawa watoka makundi kwa makundi. وقوله فيلقون في نهر يقال له نهر الحياة فينبتون فيه أي بعد موتهم في النار، watapewa mfano wa kifo ndani ya moto wa Jahannam. Watahawulihim ila qita'in min alfahm, na kugeuka vipande vya makaa. Yulqauna fi nahri alfirdaus fayahyawna bimaihi, watawekwa katika mto wa Firdaus, watakuwa hai kwa maji ya mto huo. Mto huo utakuwa ni sababu ya kuwapa tena uhai. وقوله كما تنبت الحبة في حميل السيل، الحبة هي البذور التي تنبت في الصحراء، ni aina fulani ya mimea unaokuwa katika jangwa. ومنها ما ينبت على جنبتي السيل عندما يطفح, na mmea huu wakati mwingine humea katika sail. Sail ni mapito ya maji kwa wingi, na maji yakipita kwa wingi hubeba mchanga, na mchanga ule unaobebwa wa juu ndio huwa na rutuba zaidi. Ule mchanga ule una rutuba ndio hubebwa na ile sail. Sasa huu mmea huwa wamea katika ubavuni mwa ile sail. Sail ni maji yale yanayopita kama mfano wa mto kupita namna ile kwenye mabonde haswa ya majabali. Sasa ule mti huwa upande wa kulia na kushoto wa yale maji yanayopita yakatoka na kumea. Fatambutu wa tahya bimaihi, uchipuka na kumea kwa maji yale. Wa hadha amrun yudrikuhu ahlul badiya, na hili ni jambo ambalo hulidiriki watu wa badia, yani watu wa mashambani waelewa. Lidha qala rajulun, bwana mmoja akasema, kaanna Rasulullah sallam qad kana bilbadia, Mtume sallam mashallah anavyoeleza utafikiri aliishi badia, namna alivyokuwa na ufahamu wa hili jambo. وفي رواية قال ألم تروا أنها تخرج صفراء ملتوية, je huoni ule mmea unavochipuka watoka mwanzo ukiwa rangi ya njano umekunjika? Kama kwa mfano tembe ya maharagwe, sijui kama mshawahi kufanya, wengi wenu hapa hata mfahamu ule mti wamea vipi, kazi kula tu. Fika time ya kula maharagwe basi awaluha manafi' wa akhiruha madafi'. Mwanzo jamaa watakula nufaiki, kisha mwisho wataanza kubwaga makombora. Basi jamaa wengine wajua hivyo tu. Lakini jaribu tembe ya maharagwe ile ukiiweka katika mchanga uiangalie namna inavomea. Mwanzo utaona imetoka imejikunja rangi ya njano. Mfano wake ndiyo namna watakavyofufuka hao ambao watakuwa wamechomeka na kuwa kama mfano wa makaa ndani ya moto wa Jahannam.
Ay annaha awwalu ma tambutu takunu dha'ifa, mwanzo unapotoka ule mmea huwa dhaifu. Thumma tashtaddu wa tusbihu khadra nadhira, kisha polepole upata nguvu mpaka mmea kama ule ukawa rangi ya kijani ulio na nguvu wapendeza. Fahakadha sha'nu fi haula, na hivi ndivyo watakavyokuwa hao watakaotolewa ndani ya moto wa Jahannam. Na hapa ndio tumalizia masala haya aliyotaja al-Imam al-Muzani rahimahullah, na masala yanayofuata wat-ta'atu liulil amri fima kana 'inda Allah azza wa jalla mardiyan. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.